Si tulijiandaa kwa mchezo huu baada ya michezo yetu mingine tumetoka away lakini tulijua tunacheza na timu ya aina gani, kwa maana wenzetu hapo juu kwenye alama ya ligi tunajua wana ubora huo, basi ni lazima ujipange kucheza na timu bora kama Stand. Lakini burudani ilikuwa nzuri na ushindani na mipango yetu tuliipanga kwenda kuapply katika ufundi, kwa maana wachezaji wanapewa tactical discipline ya kuweza kuapply katika uwanja. Wameapply kwa kiasi chao, tuliruhusu goli la mapema, lakini niliwaambia watulie. Kutulia maana yake wasitoke katika maagizo ambayo kwa tumewapa kutokana na namna moja ama nyingine. Mchezaji hutakiwi upanic. Ukipanic unaweza kuacha maagizo uliopewa na mwalimu na ukatoka. Lakini mechi ilikuwa nzuri, wenzetu walicheza, walijitahidi na sisi tulijitahidi kukabiliana nao na hatimaye tumeweza kurejesha goli na tumepata alama moja. Huwezi tena kumlaumu mtu yoyote. Kilichobaki ni jinsi gani ya kwenda kujiandaa na mchezo mwingine.
Plani zenu zipi kama Big Man hasa katika uwanja wenu wa nyumbani? Maana tunaona kwenye championship miongoni mwa viwanja vigumu hasa vinakuwa vya ugenini.
Ugenini sisi tumepata alama sita. Tumepata alama sita ugenini, tumerudi hapa ndo tumepata moja. Lakini tunaendelea kujipanga ili tuendelee kupata alama ambazo kwa zitatuweka katika nafasi nzuri. Tutapomaliza ligi tujue tumemaliza nafasi ya 4, ya 3 ama ya pili, kwa sababu hatujapishana pointi nyingi sana na wale waliokuwa juu yetu. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kupata matokeo mazuri ili tuweze kumaliza katika mpango ambao kwa tumejiwekea.
Support gani ambayo mnaendelea kuhitaji kutoka kwa Wanalindi?
Niwashukuru Wanalindi, Wanalindi niwashukuru, support yao ni kubwa. Wanatusapoti kama hivi unavyoona, kusema ukweli linabaki deni kwetu sisi kuwatafutia ushindi. Na niwapongeze sana tena sana kwamba kuna watu wa mpira na mashabiki wa mpira hapa Lindi ambao kuwa wanatusapoti na wametupokea vizuri na tunaenda nao sawa kusema ukweli. Inachobaki ni kuwa na deni la kuwapa furaha ya kupata matokeo. Lakini Wanalindi kusema ukweli wana mwitikio mkubwa na Mungu awape upeo huu wa kupenda mpira, kwa maana sisi ndo wa kwao, kwa sababu tumekuwa katika himaya yao, basi nafikiri wanachohitaji ni ushindi na tuwapongeze kwa hilo, na wana umoja wa hali ya juu kusema kweli. Support yao inatufanya sisi tuweze kujituma na kuweza kutafuta ushindi kwa ajili yao.
Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama na matokeo kama ulivyoona, tumetoka sare ya goli 1-1. Yeah.
Wapi ambapo walikuwa wamewazidi wapinzani wenu katika kipindi cha pili? Mmetengeneza nafasi nyingi, lakini wao moja ambao walipata wakaiconvert na kuwa goli.
Mimi sisemi kwamba walikuwa wametuzidi, ni namna ambavyo sisi tumetengeneza nafasi tukashindwa kutumia. Tungekuwa makini, tungeweza kulinda goli letu na pia tungeweza kuongeza magoli kwa sababu tumekosa goli zisizopungua 3 mpaka 4. Kwa hiyo ni wachezaji wetu kwenda kwenye kiwanja cha mazoezi, kwenda kuongeza umakini tu, lakini game ilikuwa ni ya kwetu, lakini mwisho wa siku tunaheshimu matokeo.
Mechi inayofuata ni dhidi ya Mbeya Kwanza, bado mpo away pale Nangwanda, sijaona. Hii imemalizika. Nini ambacho ulizungumza na wachezaji wako katika half time na nini ambacho unaenda kuzungumza nao kuelekea mechi ijayo dhidi ya Mbeya Kwanza?
Kwanza tunataka tutambue kwamba unapokuwa away mechi zinakuwa ni ngumu. Ukiangalia kama wenzetu wa Big Man namna ambavyo walikuwa wanapata support kwa mashabiki wao, kadhalika hata tunapokwenda kule tutakutana na hali kama hii, ni kwenda kujipanga tu, lakini kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana. Tuhakikishe kabisa tunaondoka na pointi, tupate kule 3 kuchanganya na hii moja zifike 4, inawezekana kabisa.
Katika mechi za hivi karibuni Stand United mmekuwa mkifunga zaidi ya bao moja.
Yeah.
Leo mmepata bao moja na mkaruhusu moja, mechi imekuwa imeishia hapo. Unazungumza nini na safu yako ya ulinzi pamoja na safu ya ushambuliaji?
Mimi nasema idara iliyoniangusha ni safu ya ushambuliaji. Kutokana na nafasi tumetengeneza za kutosha, lakini tumeshindwa kutumia. Ni kwenda tu kwenye kiwanja cha mazoezi kufanyia kazi yale mapungufu ambayo yamejitokeza, kuhakikisha kabisa tunarejea katika mtindo wetu wa kupata mabao. Yaani kila mtu anapata nafasi aweze kutumia. Yeah.
Shukrani sana coach.
Asante sana.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.